The Playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, I got Amber Lulu kwenye show la Kibabe The Playlist. Ana introduce ngoma yake mpya na mastori kibao.
Yeah.
Amber, inakuwaje?
Fresh vipi?
Fresh, uko sawa?
Yeah.
Kizazi sana ya.
Yeah.
Yes, Watakoma ulikuwa na Country Boy, Country Wizzy. This time Amber Lulu anaingia kwenye mziki, anatoka kwenye umodo na vitu vya namna hiyo. Transformation nataka kuanza kuelewa kabla tujaje kwenye ngoma yako mpya. Kitu gani ambacho uliangalia ukataka kuja kupursue kwenye career ya mziki ambayo sasa hivi ndio unaipa nafasi sana?
Kitu kikubwa ambacho nilikuwa naangalia sana mademo Bongo. Mademo wa Bongo wengi hawako hawa focus. Wengi wanakuwa wavivu yani. Wanakuwa hawajitumi. So yani kuna kila kitu.
Kwenye nini?
Mnajua demo akishakuwa msanii, akishapata jina fulani hivi anakuwa kama anapotea, na ndio maana wengi wanakuwa wanasikia mtu anasikika alafu then haumsikii tena. So hicho kitu ambacho ni kikubwa katika mimi niko naangalia sana. Kazana, kukaza yani. So unajua mademu wanafeligi sana. Yeah.
Wewe kutaka kufeli?
Sikutaka kufeli, kitu kikubwa ambacho unapambana na sitaki kifikie hiyo point ya kufeli.
Sasa uliamini vipi Bongo Flava ndio itakuwa tobo lako?
Kila kitu ukitaka kufanya lazima ujiamini kwamba unaweza kufanya. Yeah. Kwa hiyo niliamini ndani ya kile kitu ninachokifanya.
Oh yeah.
Yeah, kwamba napenda Bongo Flava, nitafanya Bongo Flava na nitaweza.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kufanya movie before, sio?
Zamani sana Mbeya, yeah.
Zamani sana. Mbeya hiyo, kabla cha ujaje mjini.
Yeah. Yeah, kabla hata sijaja hapa.
Ulikuwa unacheza kama nani?
Yeah, mimi nilikuwa napenda kucheza kama yo before nilikuwa napendaga ile Lulu ile, Lulu Michael. So nilikuwa napenda kuplay part kama yeye mtoto vile, like mtu mmoja msumbufu msumbufu hivi. Yeah.
Oh yeah. Ni scene gani ambayo huwezi kucheza kwenye movie?
Na hamna sina ambayo siwezi kucheza, mimi ni msanii.
Kila scene unaweza kucheza.
Kila kitu naweza.
Kila kitu.
Yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo utarudi tena kwenye movie?
Hapana, kwa sasa hivi sijafikiria.
Bongo Flava sana na nini?
Bongo Flava imeniingia kwenye damu, sifikiri kurudi tena kule kwenye movie.
Na umodo ndo basi tena eh? Sio sana sasa hivi. Hauonekani sana kwenye machupa. Kama utaonekana labda kwenye ngoma ambayo umeshirikishwa au umeshirikisha.
Kwa kweli. Yeah. Ndio hivyo.
Kwa nini hutaki kuipa sana hiyo nafasi?
Sorry?
Kwa nini hutaki kuipa sasa tena umodo nafasi?
Hapana, unajua huko ndio sehemu ambayo nimetoka. Kwa hiyo nimemove kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo vitu nakuwa kama narudi tena nyuma. Akati nishatoka huko.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe unaona kwenye sehemu ya umodo tayari ulikuwa umeshafanikiwa ndio maana umekuja kwenye Bongo Flava?
Sio kivile sana. Na haina faida, that's why nikaamua ku.
Oh yeah. Umodo una faida eh?
Yeah.
Kwa nini?
Video Vixen, umodo sijui ni nini. Na
Kwa nini?
kwa vile
Hamlipwi kwenye zile video mnazotokea?
yani zile video unalipwa lakini sio hela ambayo unaweza uka-afford kama mtoto wa kike. Yeah. Yani unalipwa lakini mambo mengi, lakini huwezi kusema hela ambayo wewe utafanya video vixen ndio ikutosha.
Unahitaji mambo mengi.
Labda kama unafanya issue zingine. Kama unadanga sawa. Hutaki hela ya video vixen.
Na wewe kudanga.
Kudanga nini? Mimi ndo maana nimetoka huko, sitaki shida za kulipwa 10,000 20,000 ndio sitaki. Yeah.
Kwenye video kunalipwa 10,000 20,000.
Ndio hela zao. Kama mimi mwongo, ma video vixen wako kibao, wanalipwaga shilingi ngapi?
10,000 20,000.
10,000 20,000 mtu kapewa tu kaulipia usafiri tu basi, yani ndio unakuwaga hivyo. Na hawana ushirikiano. Wangekuwa na ushirikiano wowote wasichana wa Bongo, wangekuwa wameshafika mbali. Mnakienda kwa huyu ana kazi, akienda kwa huyu mtu ana kazi. Sasa kakupigia simu mtu ana jina. Kisa kakupigia fulani unachanganyikiwa, ile simu kuipata unaona kama sijui Mungu.
Wanachanganyikiwa.
Hapana, inatakiwa ukaze sababu yeye mwenyewe msanii yuko sehemu, yuko kazini na yeye pia. Yeah.
So Bongo Flava imekulipa?
Kwa kiasi kikubwa kwa kweli.
Oh yeah.
Na maisha yangu yamebadilika kiasi kikubwa sana, sema namshukuru Mungu. Nimeweza kumbadilisha yule Amber wa zamani akawa, yani nimeweza kumbadilisha akaamba mtu mwingine kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Watu wanaamini kwamba Amber Lulu huwezi kutoka home, kutoka ghetto bila makeup, na hata picha ambazo unazipost Instagram lazima ziwe zina filter sana. Kwa nini?
No, unajua filter zimewekwa kwa ajili ya nini? Natumia bando langu. Makeup natumia hela yangu. Naziagiza kwa pesa yangu. Sio mtu mwingine, ina maana anaongea hawezi kupaka makeup ngoja kwanza.
Expressive.
Umeniona? Expensive makeup. Hawezi ku afford, that's why wana catch. Yeah.
Catch feeling sana.
Kinoma.
Unaagiza wapi?
UK.
UK.
Yeah.
Oh, na zinakukost kama kiasi gani?
Uwaga kama dola 500 hivi. Kwa kila kitu ambacho nataka.
Kila kimoja au package?
Kila kitu ambacho yani package, kila kitu, ma lipstick, yeah.
Package $500. Milioni 1 na kitu hiyo.
Of course, sinataka kupendeza. Nataka kuwa
Wengine hawezi ku afford hiyo eh?
hawawezi, kwanza mshazoea makeup za nani? Za Kariakoo.
Sipaki hizo.
Ulishaacha muda mrefu sana.
Kinoma.
Oh yeah. Wewe ni vitu expensive.
Hivyo yani.
Vinakwea pipa.
Vinakuwa pipa vinashuka. Unaona hata nimefika tangia nyumbani sija sweat, sijatoa jasho, afu gari yenyewe ilikuwa ina AC lakini kibabe tu.
Barida. Ah. Sawa. Status yako iliyokuwepo sasa hivi YouTube ni status nzuri sana. Nadhani ndo kwa mara ya kwanza imetokea hiyo. Video yako ya Jini Kisirani imefika number 6 on trending, sio?
Yeah. Yep.
Hii ni kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza, alafu ni kwa muda kama wa siku 3, sijui ilikuwa 4, I mean. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe kimenifanya nizidi kuwa
Kuchanganyikiwa kidogo na nini?
kidogo, yani nizidi kuongeza makeke nini. Yeah.
Oh yes, sawa. Sasa katika ngoma yako hiyo hiyo ya Jini Kisirani inaonekana ni kama vile unamrushia dongo GIGGY Money.
Ni kisirani, yeah? Yeah.
Ina ukweli kiasi gani?
Sidhani, labda sidhani kama ina ukweli wowote. Si, sababu nyimbo yenyewe idea sio ya kwangu, nyimbo katunga Zesti. So mimi sikuwa na idea yote ya hivyo.
Kwa sababu kuna line
Sijui mwenyewe Zesti labda alifikiria nini akatunga hiyo nyimbo, mimi sijui.
kwa nini wewe umeenda kuimba hata kama imetungwa na mtu mwingine? Kuna line ambayo inasema kwamba
Naona kama unanuka papa bado. Yeah, papa ni msemo.
alafu Papa ni ngoma ya GIGGY Money.
Ni msemo tu, ni papa. Kwa mimi
Lakini GIGGY Money ana ngoma inaitwa Papa.
nimefanya kama kugusi tu papa zote zisikike. Kunuka papa si papa tu.
Hajakeche.
Hawezi kukecha, singe post video na ni my friend so. Yeah.
Ulikuwa kama unampitia. Sasa ni nani ambaye unamchana humu ndani? Hata Facebook hawezi, Insta Live hawezi, Twitter hawezi bado.
Unajua kuna jini kisirani nimeongelea wale madem friend masnitch, anakuongea kati akujue nani unafanya nini. Kwa ni madem kama vijini kisirani, umbea umbea mwingi, vitu fulani vingi vingi hivi ambavyo yani ukitokea kama wewe hivi LilOmmy. Ah, LilOmmy mwanangu umepoa kinyama mwanangu. Sei, ushatumitoa wapi? Mwanangu unajimaliza afu ukitoka namwambia mwanangu hamna kitu. Mbona mdosho sana huyo. Umeona? Vitu kama hivyo ni usnitch fulani, hata watoto wa kiume wanayo.
Wapo
Sikia mwanangu kiatu kikali sana wewe unajimaliza kutoka hamna kitu. Msela mbona kawaida tu.
Kisirani iko.
Yani unakuwa na kisirani fulani hivi yani ambacho hakina faida.
Kwa nini kwenye video umemtumia na muziki? Na muziki si mlikuwa mnaishi nyie? Alafu ndo ambaye anaonekana kama ndo main character mule ndani.
Yeah. Yeah. Hiyo idea nilitoa mwenyewe na nilimwambia director wangu Sniper ambaye ndo niko naye pale. Nilimpa hiyo idea kwamba tumweke naye sababu tunaenda na story. Najua muziki ni maisha ya kila siku. Vitu vinatokea, ideas ni zile zile. Kwa hiyo nikaona naye nikimweka itakuwa kitu kizuri sababu itaendana na story ya nyuma. Kwa hiyo nikaona fresh itakuwa ni.
Na naye alipokeaje?
Alipenda. Alifurahi, ndio maana hata kuna nani kafanya vizuri clip kinoma, yani nimependa clip zake. Yeah, hata video yangu makeup kanifanyia yeye.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo matatizo yana naye tena sasa hivi barida.
Ya maisha ndio maana tumekutana, tumefanya kazi nzuri na watu wameweza kuipokea. Tungegombana tufanye isingetokea kazi kali kama hivi.
Umempa 10,000 au 20,000?
Sijampa hela yote kusema za ukweli.
Hata 100 kwenye video.
Ka show love ya ukweli kanionyeshea, lakini nyuma ya pazia tunajua na sisi tulimalizana vipi.
Sawa, unaniambia kwamba kwenye Jini Kisirani hujampitia GIGGY Money, lakini pia kuna tafsiri ambayo inaonekana pia wewe na Edu Boy imeshirikiana kwenda kumchana GIGGY Money kwenye ngoma yake Tunasafisha, na Young D pia.
Hiyo ngoma amechana kila mtu. Na ule ni mziki. Na ule ni mziki. Yeah, of course.
Alafu ni watu wako wa karibu hawa.
Ni mziki ule. Kwa mimi naweza hata nikakuchana wewe pia LilOmmy. Ni mziki, itabidi tu uelewe na ukubali. Yeah.
Gigi, Young D wamepitiwa kwenye hiyo ngoma na wewe umeshiriki na umepiga chorus.
Of course. Yeah, na nimepiga tena kali.
Alafu ni wanao hao.
Yeah. Lazima uelewe kama ni mziki na hii ni biashara.
Hawajakechi.
Ah, hiyo kukechi mimi sijui kwa upande wao afu. Tena una kechi vipi kwenye ugali mzee?
Lakini wewe na Gigi pia mna history fulani hivi. Mlishawahi kushare mwanaume na vitu vya namna hiyo, na kuna mkazingwana, mlikuwa wana na nini.
Nyuma. Hiyo vitu vya kawaida.
Sasa hivi situation iko sawa.
Iko sawa kabisa mwanangu, tunajiandaa kwa ajili ya baby shower.
Oh yeah?
Yeah.
Sawa. Amber, swali fulani la kichokozi.
Of course.
Situation ilitokea katikati ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na wewe na Prezzo kwenye kudate na vitu vya namna hiyo. Ilikuwa tu ni mazingira ya kutengeneza attention au ni kweli mlikuwa mna date au ilikuwa ni nini?
Ni kweli tulikuwa tuna date.
Ni kweli mlikuwa mna date.
Yeah. So kusema tunataka kiki. Alafu hata hivyo sisi hatukutaka vitu vio vingi.
Mlitaka vitu vya low-key.
Yaani hatutakiwa hivyo, lakini si unajua Watu wakaanza, wameshakuta tena mambo ndo hayo. Kwa nikaona it's okay, poa, ngoja basi unapostia shemeji yenu.
Vitu
Yeah.
ukamweka.
Kamweka.
Moja kati ya posti ambayo haikuwa nzuri ni ile ambayo mlikuwa kama mko bafuni hivi mnaogeshana na nini, ile ilikuwa mbaya sana. Alafu muda si mrefu ukaja ukaifuta. Kwa nini uliposti ile? Ukuogopa wazazi na vitu vya namna hiyo?
Siku ile kwanza nilikuwa sipo sawa, sababu kuna mtu ambaye alikuwa anataka kuniharibia mimi mahusiano yangu kwa kuposti vitu vyake ambavyo anavijua yeye kwenye akaunti yake. So nikahisi huu msala mimi naumaliza vipi? Nitauzima vipi? Nakumbuka siku ni kama tu muda fulani mfupi ni post tu niharibu tu, yani watu wasimzingatie. Yeah, sababu aliposti kitu ambacho mimi naye tushamalizana afu watu kwa hivyo. Yani afu anaposti yani kitu ambacho mimi sikupendezewa nacho. Kwa hiyo nikajua tu kilinikera.
Ilikukera?
Kwa hiyo nikafikiria huu nimfanyeje? Kwa haraka haraka ule usiku nikaona naomba nifanye hivi. Hakikuwa kitu kizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya hasira.
Oh yeah. Lakini haraka ukaifuta. Nani alikwambia uifute?
Mimi mwenyewe tu baadaye nikaona why hasira hasara unajua. Yeah, nikaona so nishatoka huko, hizi picha za hivi, yani picha ile ambayo iko sasa hivi watu wametengenezea sio hii tena, watu hawaitaki, so kajirudi baadaye.
Sio wewe huyo. Ilikukosti vipi ile post?
Ni cost kwa kiasi fulani, lakini nikakaa nikajua ndio hiyo hasira hasara, kwa hiyo nikaona it's okay, nikamaliza.
Hasira hasara, eh? Kulikuwa na nadhani moja kati ya comment kama ilitoka kwa TID kwamba Prezzo atumie mpira na vitu vya namna hiyo kwenye game.
Of course, yeah.
Yeah, wewe ulicheck hiyo, ilikukera?
Haikuwa ni kera, ni bro, afu yeye ni maono yake ambayo yeye ameyaona. Wewe sijui amefikiria nini. Kitu kizuri pia Prezzo mwenyewe maybe unakuta naye labda ndo. Kwa hiyo alikuwa anatoa ushauri mzuri hata kwangu pia.
Oh, yeah. Kwa hiyo na kwako pia ilikuwa ni ushauri mzuri.
Yeah, ni ushauri sijachukulia kama, lakini people na watu wana catch, lakini tu fresh.
Wewe kwako kuamsha na washikaji wa washikaji zako unaonekana ni kama vile barida tu, ilikuwa kwa GIGGY Money, lakini pia watu wakaja wakapigia mstari kama vile baby mama wa Young Dee, Mama Tamar ni mshikaji wako na ulikuwa unaenda sometimes unamchukua mtoto na nini, alafu baadaye tena wakaja akaonekana unaamsha tena na Young Dee na nini.
Watu ambao kitu wanashindwa kukielewa labda kitu hichi. Yule mimi sikuwa namfahamu Mama Tamar. Mama Tamar nimemjua kupitia Young Dee. Na sikuwa na sababu yoyote ya kumchukia. Kisa kazaa na Young Dee. Amezaa naye ndio, lakini hakuwepo naye. Kwa hiyo alikuwa analea mtoto. Kwa sababu mimi ya kwenda pale kumuona mtoto, sio sababu mimi ataniweka mbali na Young Dee. Hapana. Yeye ni mwanamke mwenzangu. Mbona fresh tu?
Fresh tu unaamsha barida.
Unaweza tu mkakaa hata watu. Hata unajua bongo ushachukua kwamba mtu akitaka kuwa kwako ni wa kwako peke yako. Hapana. Mwanaume hawezi kuwa kwako peke yako. Never, haiwezekani. Bora tu mjue anayekulia tu fresh, mwanangu wewe ndo tunatunza mume wetu poa kizazi. Sasa watu wanashindwa kuelewa, wanakaa wana complain, oh amemchukulia, wana kechi.
Ona kechi.
Sasa bora hata mimi ambaye mnanijua, ambao mwajui, mngewajua si mngezimia.
Yeah, wewe ulikuwa unawajua. Psycho yenu ulikuwa unaijua.
Najua wote kibao tu mbona.
Lakini we fresh tu.
Mimi poa naangaliaga tu, afu mtu anajua kabisa mimi najua kibao yani. Message nazikuta.
Alafu unakausha.
Sometimes naona tu fresh mwanangu. Mbona tunakulaga tu, tukawa hivi tunapitaga tu. Yeah.
Kwa hiyo hamkuwahi kuwa washikaji wewe na Mama Tamar.
Sijawahi kuwa mshikaji wangu, yani hajawahi kabisa. Mimi nimemfahamu kutokana na Young Dee na ule mtoto.
That's it.
Basi.
Oh yeah. Wewe una mtoto?
Hapana.
Plani ya mtoto?
Ipo. Mimi napenda sana watoto, ndio maana naona natuka.
Unawabeba beba na sasa hivi mnaandaa baby shower.
Yeah, na beba beba. Yeah.
Lini sasa?
Yaani sasa tu mtapata taarifa.
So nani huyo?
Gigi.
We, Gigi ndo
Tunaenda baby shower Gigi man.
sawa wewe soon vipi eh?
Mimi?
We bado.
Mimi ngoja kwanza nizitafute.
Kwa hiyo
Nizichange change.
mwana kama asubiri kwanza eh? Asubiri kwa
Asubiri kwa tumweke mtonyo mrefu tutaoana, vitu vipo tu.
vitu vitakuja ku happen.
Itakuja tu.
Oh yes, sawa. Issue ingine ni issue ambayo ilikuja kwa video vixen, video model. Inawezekana wewe sasa hivi ndo kama wipi nafasi sana, lakini inawezekana perspective yako, mtazamo wako kwamba at least now video queen waanze kuvaa vizuri kwenye video, waangalie maadili na nini. Wewe ulifurahia hiyo issue ilivyokuja?
Of course, sababu watu walishakuwa na style ya AMBER LULU na GIGGY Money tu. Kila mtu katoka kwa style yake na sisi tulitoka kwa style zetu. Kwa hiyo na mtu mwingine atafute style yake ya kutoka. Sasa ikaja kuwa common, kila mtu akitaka kutoka anataka awe AMBER LULU au anataka GIGGY Money. Avae vichupi, afanye nini, apige picha za neck. Unajua sisi tuko tunafanya kitu ambacho sisi hatujui, tunapenda unajua.
Mlikuwa mjui eh?
Yani hatufikirii kama watu wana catch kiasi hicho. Wala hatufikirii kwamba tunatoa hivi ili tukiki nini. Na sisi tulikuwa na maisha yetu tunaishi hivyo. Lakini watu wanashindwa kuelewa. Ndio walikuwa wanapiga tu na kwa hiyo yani ile ilileta kitu kwamba watu jipangeni. Video vixen kuwa na idea.
Yeah.
Jipendezeshe jinani kuwa mtu fulani hata kutokea kwenye video mtu anajua sio zile zile style tu, sijui nini, sijui nini, na muonekano wako tu na akili tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri. Mimi kwangu hakuniasi, niliona poa sababu wa mademu wamebweteka.
Oh yeah.
Wajipange kama wanatoka vipi.
Oh yeah.
Yeah.
Watu wamefurahi sana kumwona Nai kwenye video yako.
Yeah.
Hamjawahi kufanya ngoma na GIGGY Money, sio?
Hatujawahi.
Vipi hiyo?
Yeah, kali. So unajua sasa hivi kidogo mwacha pumzike pumzike.
Anapumzika na nini sasa?
Pumzike pumzike. So unajua sasa hivi tunajiandaa, kwa hiyo akisha kuwa tayari Kendi tukishampata kiwa fresh tutamsha tu madude kama kawa.
Kizazi eh?
Yeah.
Sawa, so Amber right now fanya kama una bless ngoma yako Jini Kisirani, tuelezee pia story behind Jini Kisirani inahusiana na nini, then fanya kama unaipa mahewa.
Jini Kisirani inaongelea ni kama nilivyokuambia, ni mtu mbea mbea, snitch snitch, mtaani wapo, unajua kila sehemu wapo. Yeah.
Oh yeah, na imekutokea hii. Yupo huyo.
Yeah, ndio maana tukasema kugomana na mimi bado. Naona kama unanuka baba bado. Facebook, Twitter usijui bado. Hata Insta live hujui bado. Unapenda jinadi. Umeona?
Anajinadi sana.
Yani kujua mimi najua mimi alafu yule niwezi, alafu kutokea Amber nini mtoto kati, hey, Amber umependeza. You look good. Mtu kama ananijaza.
Anakujaza. Oh yeah.
Yeah. Chochote cha kuambia, asanteni kwa support yenu na uzidi kuni support. Unaweza kaingia kwenye Instagram yangu pale Amber_3 Lulu, kwenye bio pale ukaingia ukavimba na Jini Kisirani.
Oh yeah.
Kampa dongo shoga yako pembeni.
Wewe unampa dongo nani?
Yoyote utakaomkuta jiwe gizani.
Nani specific? Nani specific?
Jiwe gizani. Litakalomgusa ndo huyo huyo mwenye nalo.
Hamna yote ile specific. Oh yeah.
Litakalomgusa ndo huyo huyo.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, tumepiga mastori kibao na Amber Lulu anaenda kui kisha bless ngoma yake mpya Jini Kisirani. Listen to this one then akuja kusign out.
The playlist.